Unapohisi umechoka au kukata tamaa, maneno hayo hutoa nguvu mpya. Kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 31 inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Je, umewahi kufika mahali kwenye maisha unahisi kama kile unachojaribu kufanya hakiendi? Labda unapitia kwenye kipindi kigumu kiasi kwamba umeanza kujiuliza, je, Mungu bado ananiona? Je, kweli ana mpango wowote kwa maisha yangu? Kama unapitia hali hiyo, video hii ni kwa ajili yako leo. Sitaki kukupa maneno yangu tu, nataka kukuonyesha siri mbili kubwa kutoka kwenye neno la Mungu ambalo zitakupa amani ya ajabu hata kama mambo hayaeleweki kwa sasa. Kitabu cha Warumi mlango wa 7 mstari wa 15 inasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Wa 16 inasema, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Bali sasa si mimi nafsi yangu ninayeitenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nililolitenda nitendalo. Kitabu cha Zaburi mlango wa 37 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Mungu ana mpango mwema kwa maisha yetu hata kama hatuoni matokeo kwa sasa. Kitabu cha Yeremia mlango 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu ana mpango mwema na maisha yetu hata kama hatuoni matokeo kwa sasa. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapa mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Zaburi mlango wa 42 mstari wa 11 inasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye na afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kitabu cha Warumi mlango wa 15 mstari wa 13 inasema, basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu.